Jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya kipekee sana hasa kwa timu ya Wasafi. Diamond Platnumz alikuwa anaazimisha siku yake ya kuzaliwa, lakini hiyo ikawa haitoshi, basi ndo siku pekee aliyobahatika kupata mtoto wa kiume kutoka kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Natasha. Sasa leo tarehe 3 mwezi wa 10 kuna stori nyingine ambayo inatokea Wasafi. Mbosso aka unaweza ukamwita Kani, naye amezaliwa siku ya leo na anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Sasa kama unakumbuka jana, maneno mengi sana ama timu ya Wasafi wote waliandika maneno mazito, na kuna siri mbalimbali tulizisikia kuhusiana na Diamond kuwa na watoto watano tofauti na vile wanne kama tulivyokuwa tunafahamu. Sasa leo Diamond naye akaona isiwe kesi, naye kwenye ukurasa wake bwana ameacha ujumbe mzito sana ambao unaelekea kwa kijana wake Mbosso, na ujumbe huu kama ukiufuatilia ni ujumbe wenye maneno mazuri na maneno ambayo yanahitaji kuyatafakari sana na kuyafanyia kazi kama utaamua kuyafanyia kazi. Nitanukuu vile ambavyo Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ameandika. Ameandika kwamba Mwenyezi Mungu kakujalia kipaji, maarifa na nyota ya kupendwa, lakini kikubwa zaidi kakujalia upendo, heshima, uaminifu na busara. Jitahidi sana kuvitunza hivyo, maana ndio nguzo kuu ya mafanikio endelevu. Hata mimi padogo nilipofika, upendo, heshima na uaminifu, busara vimenisaidia. Happy birthday Kani. Na sehemu zingine pia washikaji zake tofauti tofauti nao wamemuishi heri yake ya kuzaliwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaona kama kuna jambo kubwa sana linaendelea pale Wasafi kuanzia kuzaliwa kwa Diamond na leo kuzaliwa kwa Mbosso. Kwa hiyo yawezekana Wasafi ni sehemu ambayo imebarikiwa sana, ama watu wote wanaopatikana pale ni watu ambao tarehe zao za kuzaliwa zinafanana sana. Na tukirejea nyuma, tarehe nyingine ya kuzaliwa ya Natasha ilikuwa inafanana na mama mkwe wake ambaye ni mamake Diamond. Kwa hiyo Wasafi ni sehemu ambayo tunaweza tukatumia kauli kwamba imebarikiwa sana. Endelea kuifuatilia Bongo Leo ili uweze kupata habari tofauti tofauti pale tu zinapoingia.